Takriban wachezaji 86 wanatarajia kupeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano ya majeshi yanayotarajia kufanyika mapema mwezi ujao mjini Kigali nchini Rwanda. Mwanamichezo wetu Elia Kimani kutoka mkoani Manyara ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa na Brigedia Martin Busungu mara baada ya kutembelea kambi ya timu ya riadha iliyopo wilayani Mbulu.
Tunategemea kupeleka wachezaji jumla 86, kwa maana kwamba timu ya riadha wanakuwa 14, timu ya mpira wa mikono wanakuwa 16, basketball wanakuwa 18, netball wanakuwa 16 na football wanakuwa 22.
Aidha, licha ya Brigedia Busungu kuahidi ushindi katika michuano hiyo inayotarajia kushirikisha mataifa ya Afrika Mashariki, Busungu ameeleza kuwepo kwa mabadiliko kwa upande wa riadha, ambapo hata hivyo ameweka wazi kuwa hayataweza kuathiri timu yake kutoka Tanzania.
Kama ingekuwa kwamba labda kuna timu nyingine wamepata mapema hapo sawa, lakini matokeo haya au na tofauti hii imetolewa kwenye kikao kwa pamoja na ikatangazwa pamoja kwenye mtandao. Kwa hiyo kama ni kuathirika tutakuwa wote.
Naye kocha mkuu wa timu ya riadha ambayo imepiga kambi katika wilaya hii ya Mbulu amesema kuwa
Tunaelekea mwishoni, hali halisi ya kambi, maandalizi ni mazuri kabisa. Changamoto ambayo ilitukabili hapa kwa sababu tulikuwa na muda mfupi, ilibidi ratiba tujibananishe sana, maanake tulikuwa kuna kuzoea hali ya hewa. Kwa upande wa cross country, jeuri ambaye nawapa Watanzania, timu ya jeshi itafanya vizuri safari hii, iko vizuri.
Kwa mujibu wa msemaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Selemani Semunyu, wachezaji 12 pekee ndio wanaotarajiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa riadha kati ya wachezaji 20 ambao watafanyiwa mchujo. Hili ni eneo la Sanubarai katika wilaya ya Mbulu ambapo timu ya taifa ya riadha kwa majeshi imepiga kambi katika eneo hili ikijiandaa kwa ajili ya mashindano ya riadha ya majeshi itakayofanyika mjini Kigali nchini Rwanda. Kutoka mkoani Manyara, mimi Elia Kimani, Channel 10.